Wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Said bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, kwa mara nyingine tena tuko na somo letu hili la fiqhi kwenye upande wa kuzitambua hukumu za haidhi, nifasi pamoja na istihala. Na leo hii kwenye somo hili tunaondokea kwenye babu istihala, mlango ambao utatutambulisha ni nini istihala na ni ipi sifa ya damu ya istihala kama tutakavyoona. Fuatilia darasa yetu hii kwa kuwepo pamoja mwanzoni hadi mwishoni, insha Allah kheri kubwa itapatikana. Al-istihalatu, istihala. Kama tulivyoona damu zinazomtoka mwanamke huko nyuma huko, tumeona kwamba ni aina tatu. Inawezekana ikamtoka ikawa ni haidhi, na ikamtoka ikapewa jina la nifasi, yani damu ya uzazi kama itawezekana kupewa jina hilo. Na mara nyingine inakosa majina yote mawili, inakuwa sio haidhi wala sio nifasi, bali inapewa jina la istihala. Sasa suala linakuja, si ni suali, ma hiya alistihalatu, ni nini hiyo istihala? Ma hiya alistihalatu, ni nini hiyo istihala? Jim, jawabu, alistihalatu, istihala hiya damun, hiyo ni damu ya kharuju, inayotoka min almar'ati, kwa mwanamke, min ghairi ayami lhaidhi, kwa zisizokuwa siku za haidhi, wanifasi, na nifasi. Istihala ni damu inayomtoka mwanamke min ghairi, bisukuni nuni, min ghairi ayami lhaidhi, kwa zisizokuwa siku za haidhi, wanifasi, na nifasi. Wayakunu, na inakuwa hii istihadha mukhtalifan, inakuwa damu ya istihadha mukhtalifan, ni yenye kutofautiana, bisifatihi, kwa zile sifa zake, an damil haidhi, kutokana na damu ya haidhi. Wayakunu, na inakuwa damu ya istihadha mukhtalifan, ni yenye kutofautiana, bisifatihi, na zile sifa zake, an damil haidhi, kutokana na damu ya haidhi. Walahu ahkamun, na ina hiyo damu ya istihala hukumu nyingi, takhtalifu an ahkami lhaidhi, zinazotofautiana na hukumu za haidhi. Walahu, na ina hiyo damu ya istihala ahkamun, hukumu nyingi, takhtalifu, zinazotofautiana, an ahkami lhaidhi, kutokana na hukumu za haidhi. Wayumkinu, na inawezekana, tamyizu hadha dami, kuitofautisha damu hii ya istihala, anil haidhi, kutokana na haidhi, bima yaati, kwa haya yafuatayo. Wayumkinu, na inawezekana, tamyizu hadha dami, kuitofautisha, kuitenganisha, kwa maana kuitofautisha damu hii anil haidhi, kutokana na damu ya haidhi, bima yaati, kwa haya yafuatayo. Kwanza, min jihati launi, kwa upande wa rangi. Damul haidhi, damu ya haidhi, aswadu, ni nyeusi sana. Wa damul istihalati, na damu ya istihala, ahmaru, ni nyekundu sana. Tofauti ya mwanzo hiyo, min jihati launi, kwa upande wa rangi. Na tunasema kwamba damul haidhi, damu ya haidhi, aswadu, ni nyeusi sana. Wa damul istihalati, na damu ya istihala, ahmaru, ni nyekundu sana. Pili, Min jihati riqati, kwa upande wa wepesi. Itatofautiana damu ya istihadha na damu ya haidhi. Min jihati riqati, kwa upande wa wepesi. Damu lhaidhi, damu ya haidhi, thakhinun, ni nzito. Wa damu listihadhati, na damu ya istihala, raqiqun, ni nyepesi. Damu lhaidhi, damu ya haidhi, thakhinun, ni nzito. Wa damu listihadhati, na damu ya istihala, raqiqun, ni nyepesi. Tatu, min jihati raihati, ni kwa upande wa nini? Wa harfu. Damu lhaidhi, damu ya haidhi, muntinun, ni yenye kunuka. Wa damu listihadhati, na damu ya istihala, ghairu muntinin, si yenye kunuka, yani si yenye harufu mbaya. Damu lhaidhi, damu ya haidhi, muntinun, ni yenye harufu mbaya. Wa damu listihadhati, na damu ya istihala, ghairu muntinin, si yenye harufu mbaya. Utaijua la, kumbe hii ni istihala. Nne, min jihati tajammudi, kwa upande wa ugumu, kwa upande wa ugumu. Damul haidhi, damu ya haidhi, la yatajammadu, haiwi ngumu, kwamba unapofua kwenye nguo inatoka haraka yote. Tumefahamiana eh? Wa damul istihalati, na damu ya istihala, yatajammadu, inakuwa ni ngumu, inakuwa ni ngumu, shuti upate na jiki kidogo. Lakini damu ya haidhi inatoka yote, haina madoa ya kubakia. Tumefahamiana eh? Mwisho wa kadhalika, na vile vile, min alfuruqi, miongoni mwa tofauti za damu ya istihadha na haidhi. Wakadhalika, na vile vile, min alfuruqi, miongoni mwa tofauti kati ya damu gani ya istihadha na ya haidhi. Alhaidhu, haidhu, yamnau salata, humzuia yule mwanamke kutokana na nini? Kuswali. Alhaidhu, haidhi, yamnau salata, humzuia mwanamke kutokana na kuswali. Wal istihadhatu, na istihala, la tamnau salata, haimzuii mwanamke kunini? Kuswali. Wa innama, na hakika si jambo jingine, takfi, itatosheleza, bitahafudhi, kujihifadhi tu ule mwanamke kama anavyojihifadhi kwa haidhi. Wa innama, na hakika si jambo jingine, takfi, itatosheleza, bitahafudhi, kwa kujihifadhi, walwudhui, na kutia udhu, likulli salatin, kwa kila swala, baada dukhuli lwakati, baada ya kuingia kwa nini? Wakati wa swala. Mwanamke mwenye damu ya istihala asitie udhu kwa kuswali mpaka iwe wakati wa swala tayari. Kama pana jamaa, anaivizia ile jamaa ili apate na jamaa, asije akasubiri muda mrefu, itakuja mbidi atie udhu tena, maana ile hifadhi itakuwa isharoa sana. Sababu damu hii, Mungu awapisheni mbali, ina uwezo wa kutoka na unaswali ikawa inadondoka. Ummu Salama, mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alikuwa akiitakifu. Mama Aisha anasema alikuwa akiwekewa kichombo, vile kasimama kawekewa nini? Chombo cha kukinga damu, kwa sababu damu ya istihadha haimzuii mwanamke kunini? Kufanya ibada na kuitakifu msikitini. Na dawa ile ndo tumeitoa. Tatizo limetokezea, muombe Mungu kwa dawa ile. Kama haijatibu mathalani, si muwafaka, tafuta mizizi ya mbaazi na majani ya mparachichi. Tumefahamiana eh? Naweza ukatia chumvi kidogo ukawa unakunywa nini nusu kikombe hivi. Kwa ile mzizi wa mfenesi unakunywa kikombe kasorobo. Na tumeeleza kama una simu kubwa itafute hiyo dawa. Tumeandika faraja kwa akina mama, jitibu damu ya istihadha kupitia mzizi wa mfenesi. Tumeeleza kwenye channel yetu, utaitafuta huko, tumeiwekea maelezo mengi tu.
Tumefahamiana eh? Kwa hiyo tunamalizia hapo kwa kusema wa idha stamarra nuzulu dami, itakapoendelea kushuka damu, itakapoendelea kutoka damu, ila salati lati baadaha. Haya, hili linaungana nyuma eh? Wa innama, na hakika sehemu jingine, takfi, inatosheleza, bitahafudhi, kujihifadhi, walului, na kutia udhu, likulli salatin, kwa kila swala, baada dukhuli alwaqti, baada ya kuingia kwa wakati. Idha stamarra nuzulu dami, pale itakapoendelea kutoka damu, ila salati lati baadaha, mpaka swala iliyo baada yake. Ama kama itakuwa kuna vipindi inakata, basi atatia udhu muda wote tu. Lakini kama ile damu itaendelea mpaka swala iliyo baada yake, basi inatakikana ajihifadhi na atie udhu kwa kila swala baada ya kuingia wakati. Lakini ndo kwa masharti pale itakapokuwa imeendelea kutoka damu mpaka swala iliyo baada ya ile anayotaka kuiswali. Wa in nazala damu, na itakapotoka damu tena, khilala salati, katikati ya swala, fala yadhuru min salati, haidhurishi swala yake. Wa in nazala damu, na itakaposhuka damu, khilala salati, katikati ya swala, itakapotoka damu katikati ya swala, fala yadhuru min salatiha, haidhuru kwenye swala yake tena, ataswali hivyo hivyo. Itakuwa ni sawa sana mtu mwenye wepesi wa kutoka mkojo. Kwa hiyo hapo tutaweka na mlango wetu huo utakuwa bado unaendelea, mlango wa istihala, kuitambua damu ya istihala pamoja na tofauti zake. Tofauti tulizozieleza hizo kati ya damu ya istihala na damu ya haidhi. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammadil Amin. Allahumma rabbana zidna ilman warzuqna fahma wa atina ilman nafi'a wa amalan salihan. Rabbana ighfir lana wa liwalidina wa jami'il muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.